Nduguo mkubwa ana ujumbe muhimu anataka kupasha.
Sawa, nijuze kaka Baya.
Kadzo,
Naam.
kabla sijaenda mjini kwa shughuli zangu, nilikuwa nataka nikujuze mambo mawili matatu hivi.
Sawa, nijuze kaka.
Unajua wewe ni ndugu yangu tu, japo wa mama mwingine.
Nalifahamu hilo.
Basi nataka ujue kwamba kabla ya kifo chake marehemu baba yetu aliacha madeni ya watu.
Hilo silijui, na marehemu babangu hakuwahi kunielezea.
Babako alikopa hela kwa mzee Konde ili amlipia mahari marehemu mamako. Na hata huko mjini alikokuwa akifanya kazi kwa tajiri yake alikopa hela nyingi na hakuwahi kulipa deni lake.
Sasa mmeamua kuchukua hatua gani?
Tumeamua kuchukua mahari kidogo kwa mzee Konde, iliyobaki itakuwa ni mahari yako kwake.
Hula. Mbona mmeamua mimi niwe ada ya deni la mahari?
Wewe ndo mtoto wa kike pekee, na ndo maana babako akaoa mke mwingine ili azae mabinti watakaoolewa ili ndugu wa kiume apate kuoa.
La, hilo halitawezekana. Mimi azima yangu ni kusoma nije nikuwe daktari mkubwa hapa kijijini.
Kadzo, usijifanye masikio ya sungura kupita kichwa. Sisi ni wavyele wako, lazima tusikize.
Sikiza kaka Ngubaya, mimi nitaolewa nikipenda pindi nitakapomaliza masomo yangu.
Nilikwambia babako alimfurisha kichwa kwa kumfundisha vibaya.
Sasa tufanyaje?
Usijali, dawa yake naijua. Mtoto mdogo huyu anishindi kamwe.
Dadangu Dona, dunia kamwe haiishi maajabu. Haya, kunani mwenzangu?
Ushangaze basi. Mbali na mzee Konde, Kadzo anazozaniwa hapa kitongojini.
Nani mwingine aliyeingia ulingoni kumng'ang'ania Malkia Bubu?
Nani mwingine basi? Kirobo bin Kifengi.
La haula! Hiki ni kinyaa katika kitongoji chetu. Kirobo? Nani amtakaye Kirobo ambaye si majinuni si mahoka?
Shangaa wewe.
Ah, mabinti wa kitongoji chetu, mambo zenu.
Mambo yetu utayaweza?
Kwani kipi cha mno na mimi zangu ni salamu za Mungu.
Hatuna haja ya salamu zako. Salamu zako kampelekee Kadzo, sisi tumezikinai.
Ala, nyinyi wenyewe kuoga hamjajua. Mwanuka jasho na mikojo. Mjifundisheni kuchamba nyinyi wawili.
Wajifanya dume. Ngoja hapo utakapotiwa mikononi na jeshi la Konde.
Kijiji kizima hiki hakuna anayemtisha mwana ndondi Kirobo. Ule una wapi? Ulisikia wapi? Hii vipi nyinyi?
Yaani watu wajisifu hata wewe.
Sikupishani mimi.
Maajabu ya dunia. Mpaka kupigana na simba.
Baya. Baya. Baya, hebu ningoje hapo.
Ah! Haula.
Hebu ngoja ngoja. Yaani mimi nakuita husikii wewe.
Sijui nimekutana na kibwengo Ama ni kitunusi hichi kimetoroka kutoka bahari Hindi?
Unajua Baya, maneno yako ni mabaya kama hiyo sura yako mbaya. Yaani shemeji wewe una sura mbaya na roho mbaya.
Shemeji yako ni nani wewe mbilikimo wewe?
Hebu samahani. Huu mguu ulikuwa wa kwako.
Kirobo, ni kitu gani ambacho kinakuwasha makalio mpaka umeamua nitafute mimi nije nikukune?
Si kwa ubaya. Mimi nina nia njema kwa familia yenu.
Kirobo, wewe siku hizi umeanza kutumia bugisi, dawa bugisi. Basi chunga chunga usije ukatembea uchi hapa Kiamboni.
Unajua Baya, hata kama mimi ni maskini, sina sinani, nikiuzwa siungami, lakini nina
Kirobo, unanipotezea muda. Acha hizi hadithi zako za alfu lela ulela. Go straight to the point.
Sawa basi, aishe, pole. Pole.
Hebu niache.
Sawa. Nilikuwa nataka kuleta posa kwa ajili ya dadako Kadzo.
Umesemaje?
Yaani nampenda ndugu Kadzo sana.
Hizi akili zako roborobo hizi ndio zimekufanya unakuwa robot.
Kwa dhati ya moyo wangu nampenda nduguyo Kadzo sana. Awe Hawa na mimi niwe Adamu, niwe naye daima dawamu mpaka kifo kitutenganishe.
Kirobo, acha niende zangu tena nijifunze kutia zipu mdomo wangu.
Sasa ndo aenda hivi. Yaani madharau haya ni kwa kuwa mimi sina nguvu za kupambana ama vile sina pesa ya kulipa mahari, ama kwa vile nimekosa kimo wewe. Lazima Kadzo awe wangu. Yaani kijiji kizima hiki kitajua kama Kadzo ni wa Kirobo. Mzee Konde, Mzee Konde ndo nani huyo? Hebu ngoja niende mimi. Mzee Konde, Mzee Konde, Konde kitu gani?
Mbona sura yako ina hata cheche za furaha?
Mwalimu, mimi niko sawa.
La hasha Kadzo, hii hali yako ulionayo si hali yako ya kawaida.
Mwalimu, labda ni hili biwi la tanzia ya msiba wa babangu.
Nafahamu kuhusu msiba baba yako, ila nina hofu kuna jambo lingine la utafuna moyo wako na kukunyima furaha.
Usijali mwalimu, hii ni hali ya utanzu ya msiba na ukiwa wa kuondokewa na marehemu babangu kipenzi.
Pole sana Kadzo, ila wakati maji akikufika kooni usisahau kuja kufa.
Bwana Konde, yaani madevu ni ishara ya busara.
Naam. Kweli kabisa. Umegonga ndugu.
Lakini ndugu yangu Bwana Konde, mbona unataka kuvuna mshahara wa hasara?
Unamaanisha nini?
Mimi najua kabla ya kifo cha baba yangu mlikuwa na mkataba wa madeni na yeye, na kwa ajili ya hiyo sisi tukaamua kwamba tukuoze ile dada yangu Kadzo.
Bado hilo sijalipia mgongo.
Basi sikiliza, chelewa chelewa utapata mwana si wako.
Wamaanisha nini wewe? Ina maana kuna mwenye ambaye amenipiku mimi ama?
Ndiyo tena mtu mwenye mkia wa mbuzi kweli.
Nani huyu ambaye achezea moto huyu? Ni nani huyu?
Kirobo bin Kifeni, huyu mwendazimu mzungukaji hapa kwetu Kiamboni.
Eti Kirobo?
Bin Kifeni.
Kirobo. Kirobo anachezea moto. Na atakiona cha mtema kuni.
Basi licha hayo, Kirobo amesema kwamba ataleta mahari kwa ajili ya kumuoa Kadzo.
Baya!
Baya. Sikupandishe moto.
Usinipandishe.
Unapokuwa na furaha Hudondoka, unapokuwa na huzuni hudondoka chozi, chozi, chozi. Ewe chozi, niambie siri yako. Ewe chozi, mtani kuna vita nawe hautoki.
Futa machozi. Madam Salma yuaja.
La haula! Kadzo, kwani kipi kimezidi unga?
Mwalimu, Kadzo anajitimai.
Dalili ya mvua ni mawingu, Kadzo. Ingawaje ulidinda kunifungulia moyo wako.
Mwalimu, nguvu na msukumo mzito zinazonikabili ni nzito kuliko mawimbi na dhoruba ya bahari kuu.
Hakuna lisilowezekana, Kadzo. Jaribu kupiga moyo wako konde na ufungulie kifua chako mwalimu.
Funguka Kadzo. Suluhu ya sulubu inayemsulubu mwanamke, suluhisho lake ni mwanamke mwenzake. Eh?
Lakini mwalimu, familia yangu washaniamulia, maamuzi yao ni hukumu kwangu, siwezi enda kinyume.
Kwani jambo gani linalokusibu Kadzo?
Madam Salma, mama yake wa kambo na kaka yake wanamlazimisha Kadzo aolewe na mzee Konde kama mke wake wa tatu.
Ala, kumbe anataka kuizamisha nanga baharini isiweze kufika Bahari Hindi.
Anadai marehemu baba ana deni alilokopa kwa mzee Konde, na pia kakangu Baya apate mahari ili aoe.
Dua la kuku halimpati mwewe, eh? Hilo haliwezi tendeka kama mimi bado niko hapa. Futa machozi Kadzo na usilie.